Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wiki nzima. Ni ibada yetu ya shukrani na imekuwa ni kawaida kila siku ya Ijumaa huwa tunakuwa tuna ibada kama hii, na leo tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Zaburi ya 107, Zaburi ya 107 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Wale waliokombolewa na mkono wa mtesi waende mbele za Bwana wamshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. Sasa hapa tunaangalia Biblia inaposema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunaenda mbele za Bwana kwa kuwa yeye ni mwema. Sasa yule anayeamini ya kwamba Mungu ni mwema, kwa akili zake binafsi asingeweza kuwa hivi alivyo, basi ibada hii moja kwa moja inatupa nafasi ya kujihudhurisha na kumwambia Bwana asante. Tunamwambia Mungu asante kwa sababu yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele, ametuokoa na mkono wa mtesi. Unaweza usielewe mkono wa mtesi. Adui huwa anainuka yeye mwenyewe, shetani anainukaga yeye mwenyewe, shetani anawainua watu wanakuwaga kama watesi kwenye maisha yetu, lakini Bwana huwa anatuokoa. Mitego mingine ya mtesi imetegwa, wewe hata uijui, lakini Bwana anatuokoa na mitego ya watesi wetu. Ashukuriwe Bwana anayetulinda na kutukomboa. Na unapoendelea kumshukuru Mungu unafungulia milango ya kubarikiwa, kwa sababu maandiko yanasema katika kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6 anasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Yaani shukrani inaambatana na haja zetu, haja zetu. Na tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, Mungu huwa anaziangalia haja zetu. Angalia, hatuendi kupeleka haja zetu tunaposhukuru, ila automatically tunapoenda mbele za Bwana kwa kushukuru, yeye Mungu huangalia haja zetu. Na ndio maana kuna nyakati Yesu alitamani haja yake ionekane kwa Baba, alienda kwa kushukuru. Anataka kumfufua Lazaro, anaenda kwa kushukuru. Baba asante. Kipindi anamwambia Baba asante, Baba anaachilia haja iliyokuwa pale kwa wakati ule, anamfufua Lazaro. Kipindi Yesu anaomba mikate iongezeke na samaki waongezeke, anamwambia Bwana Yesu, anamwambia Baba asante. Bwana Yesu anapomshukuru Baba, Baba anaachilia mikate iongezeke, ile power ya multiplication, ile nguvu ya kuongezeka inashuka pale. Kwa hiyo tunapoenda kumshukuru Mungu ni package. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele, yeye ametuokoa na mkono wa mtesi na mitego yote ya adui ameiweka chini, ameitegua. Lakini tunapoenda kumshukuru Bwana, tunamshukuru kwa kuwa tumetambua ya kwamba yeye ndio aliyetusaidia. Yaani hatupo hivi natural kwamba imetokea tu, ni kawaida tu. Hapana. We don't take this for granted. Hatuchukulii kama ni kitu cha kawaida kawaida. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hatutaki kusema ni kwa akili zetu tuko salama, kwamba wengine waliopita humo barabarani wakagongwa wakafa. Yaani unamsikia leo mzima, kesho amegongwa amekufa, ajali mbaya imembana amepotea. Usidhani ya kwamba hawakupenda kuishi, walipenda kuishi kama sisi. Usidhani ya kwamba ni wazembe, kwamba hawakuwa makini, kwamba sisi tuliovuka ni watu makini sana. Si kweli, si kweli. Bali yote hii ni kwa sababu ya neema, rehema na uaminifu wa Bwana. Neema, rehema na uaminifu wa Bwana. Kwa tunapoenda kumwambia Bwana asante, tunayo sababu. Tunayo sababu.
Kuna wimbo mmoja unaimba, ninayo sababu ya kumshukuru Bwana maishani mwangu. Mimi ninayo sababu. Mimi Pastor Myamba ninayo sababu. Mimi na watu wangu tunayo sababu. Na wewe unaniangalia sasa hivi, unayo sababu ya kumwambia Bwana asante. Kama moyo wako utakuwa ni wa unyenyekevu mbele za Bwana, utaenda kumwambia Bwana asante. Kama si wewe, mimi nisingekuwa hai. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Israeli walisema, Israeli na aseme leo. Na mimi nasema kama sio mimi na watu wangu, kama sio Bwana aliyekuwa upande wetu, mimi na watu wangu tuseme leo. Sisi tumelindwa na Bwana. Sisi tumetetewa na Bwana. Tumepiganiwa na Bwana. Sisi ni matunda ya uaminifu wa Mungu wetu. Hatuna namna tukakaa kimya. Tutamwambia Bwana asante. Asante. Ilikuwa tu kuna hali umeshawahi pitia hali fulani ambayo unasema ni hali ingezidi dakika 5 ningekufa. Yaani hii ajali, yani ingepita tu ingenigonga. Lakini unamwambia Mungu umeniokoa. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana na kumshukuru yeye. Na kuna nyakati nyingi unakuta mambo hayajaenda kama unavyotaka. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu, kwa sababu ipo sababu. Kuna vitu vingine Mungu anaruhusu vikose ili uwe salama. Kuna vitu vingine Mungu anaruhusu visitokee leo ili vije kesho kwenye muujiza mkubwa zaidi. Tunayo sababu ya kumwambia Bwana asante. Kuna mambo mengine kwa akili zetu, kwa sababu Mungu anapoacha kukutendea leo kwa jambo uliloliomba leo, unaweza ukadhani ya kwamba umepoteza, lakini yeye ayatambuaye ya kesho, yeye peke yake ndo anayemiliki miisho ya dunia, anajua kesho kabla ya leo. Anaweza akakulinda na mabaya yote kupitia kukuzuia usipate kitu fulani leo. Unaweza ukazuiliwa usipate hiyo kazi leo, ukashangaa umepata, umeenda kwenye interview, ulikuwa wawili, mjinga mjinga amechukuliwa, wewe mwenye akili umeachwa. Kesho na kesho kutwa huwezi jua Mungu kwa nini kakuepusha. Unaweza ukajikuta ghafla ile position imeingia kwenye kesi fulani ya ambayo inawafanya watu wapelekwe jela, halafu kashangaa wewe ungeajiriwa na wewe ungekuwa miongoni mwao. Mungu anavyokuokoa, sometimes anakuokoa kwenye mambo unayoyapenda, anayaweka pembeni. Nyakati namna hizi za kwenda kumshukuru Bwana, tunamshukuru kwa kila jambo, kwa sababu yapo mambo ambayo tunadhani ya kwamba labda yangekuwa mazuri kwetu, lakini kuna njia zinazoonekana kwamba ni njema machoni pa wanadamu, lakini mbele yake zimebeba mauti. Kuna njia ambazo zinaonekana ni njema machoni pa Bwana na ni machoni pa mtu, lakini mbele yake imebeba aibu. Kuna njia zionekanazo kwamba ni njema machoni kwa Bwana, lakini mbele yake zina majuto. Kwa hiyo Mungu anapokuambia usiende, mwambie Bwana Yesu asante, hata kama ulikuwa unataka kwenda huko. Kuna nyakati Bwana unatamani kufanya jambo fulani, unaona mbona hela ile pale, Mungu anaipeperusha, umwambie Bwana Yesu asante. Wewe shukuru kwa kila jambo, yeye anaijua kesho kabla ya leo. Ndio inayotupa sababu ya si kwenda mbele za Mungu na kusema asante. Yeye anajua sababu ya kukunyima hiki na kumpa yule. Anajua sababu ya kukunyima leo akakupa kesho. Anakufanya uzidi kuwa salama. Unaweza ukaelewa. Wanasema nyani mzee, nyani mtu mzima mzee amekwepa mishale mingi. Unadhani alikwepa kwa akili yake? Ni Mungu alikuwa anamsaidia tu. Hata wewe kuna mshale wa kwanza unakwepeshwa, wa pili unakwepeshwa, utafika uzee mtimilifu, utajua kwamba si akili yako. Si akili yako. Mtu mmoja alikuwa anahojiwa, anauliza wewe una miaka 100 sio na ngapi? Anaanza kuwadanganya watu kisa na miaka mingi. Anaanza kuwadanganya watu. Unajua I use to spend my time si kufanya, anaeleza yule mzungu kwamba kwa nini ana miaka mingi, anajieleza vile alivyokuwa anaishi kwa discipline na nini. Kuna watu waliishi kwa discipline kuliko yeye, wamekufa. Anasema alikuwa anafanya mazoezi kila wakati. Kuna watu wafanya mazoezi ya tena magumu, wana riadha mbalimbali, wanakimbia miles na miles na wamekufa. Wengine wamefanya mazoezi, wameenda kufia kwenye gari wakati anarudi nyumbani. Jibu sio, hakuna jibu ambalo litakwambia kwa nini una miaka mingi. Una miaka mingi kwa sababu ya Bwana. Kama si Bwana usingefika huko. Maana yake nini? Tunalindwa na nguvu za Mungu, tunatetewa na nguvu za Mungu. Kazi yetu sisi ni kumwambia Baba asante. Usiwe na kiburi cha kutokushukuru.
Usiwe na kiburi cha kutokutoa sadaka ya shukrani. Usiwe na kiburi cha kusema mimi bwana we, mimi ni Mungu amenisaidia, mimi mbona ninatumia recipe nini zile wenyewe wanaziita zile diet, sio zimefanya nini na nini na nini. Diet. Kuna watu walikuwa na diet kuliko yule anayejisifia na walikufa. Tunaishi kwa neema, tumesaidiwa na Bwana, tuko salama kwa ajili ya Mungu wetu. Tunao sababu ya kushika sadaka zetu pasipo kuchoka na kumwambia Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Biblia inaeleza kwamba anaenda kwa sadaka ya kushukuru, anamtukuza Mungu, naye autengenezaye mwenendo wake wa baadaye. Ninakuhakikishia, ninalisema hili kwa ujasiri mkubwa, tumesaidiwa na Bwana. Hata wewe unalijua tumesaidiwa na Bwana. Watu wa imani tunajua tumelindwa na Bwana. Na wewe kama ni mtu wa imani unayesema hakika akili yangu na nguvu zangu zisingeweza kunilinda, ni Bwana, basi tutaenda mbele za Bwana kwa kushukuru. Tutashika sadaka yako njema yenye kumpendeza Bwana, tutaenda mbele za Mungu kwa kumshukuru Bwana. Utakapoishika sadaka yako hiyo, takatuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa shukrani, kwa maana wewe Mungu umetulinda kwa wiki nzima, umetuponya na ajali mbalimbali, umetuvusha na mitego mbalimbali ya adui. Watesi wetu walipokuja kututegea mitego ya kutuangamiza, we Mungu umetusaidia, we Mungu umetulinda, we Mungu umetuhifadhi. Baba, ninakushukuru kwa neema yako kuu. Sante kwa mkono wako wenye nguvu na kibali chako. Sante kwa uwepo wako, mfalme wa amani. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako Mungu na kushukuru sana. Asante kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu, Mungu uliye hai. Ninakushukuru kwa rehema na neema nyingi sana. Asante kwa ajili ya mimi na watu wangu. Umetulinda kwa mkono wako wenye nguvu. Umetuvusha e Bwana katikati ya simba na dubu, katikati ya majoka, katika ulimwengu wa roho umetulinda. Plani za adui zilizopangwa kutuangamiza zimefutika. Umetupa raha, umetupa furaha, umetupa kicheko, umetupa amani. Tunakuja mbele zako kushukuru Jehova. Pokea sifa, heshima na utukufu e Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, mtenda miujiza kama wewe, mwenye nguvu kama wewe. Lihimidiwe jina lako lisilotutoa sisi watu wako katika uharibifu, lisiloruhusu watu wako twende kwenye uharibifu. Jina lako lenye mamlaka na nguvu tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, linatulinda na kutuhifadhi. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Lihimidiwe jina lako Bwana. Tumezibeba sadaka zetu, zimejaa shukrani e Mungu wetu. Uzipokee sadaka zetu, uzitakabali e Bwana, ziwe manukato kwenye kiti chako cha enzi, zikatutengenezee mwenendo wetu wa baadaye, hata tuwaone watoto wa watoto watoto wetu wakioa na kuolewa, wakizaa na kulea, furaha ikawe juu yao. Baba, asante kwa neema na rehema, sifa na heshima vyote ni vya kwako. Tunakushukuru kwa ajili ya nyumba zetu, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wetu, tunakushukuru kwa ajili ya wenza wetu, tunakushukuru kwa ajili ya biashara zetu, tunakushukuru kwa ajili ya kazi za mikono yetu. Mungu liaye, asante kwa ajili ya zile ajira ulizotupa. Asante kwenye kila mahali, kwenye kila kona. Sifa na heshima ni zako. Asante kwa afya njema. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, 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 amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya shukrani kwa Bwana, utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.